Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo katika simu yako. Lakini upo na mimi presenter Miss Kid Zay, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update kama hizi ambazo ninahitaji ama nataka nikupe wewe kama fansi wangu ili tuweze kushare, lakini pia ukumbuke kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletea update inahusiana na mwanadada Zari the Boss Lady, ambaye mwanadada huyu sasa hivi amekuwa ni gumzo sana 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 katika mitandao ya kijamii huko. Unaona wengine wanaandika hivi, kwa nini Zari amepewa nafasi ya ubalozi? Wengine wanafanya campaigns za kumfanya mwanadada Zari aondolewe katika ubalozi, maana tunajua mwanadada Zari sasa hivi amepata nafasi ya ubalozi wa hiari wa utalii, ambaye aliweza kupewa cheo hicho kule bungeni juzi. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni mwanadada ambaye ana mambo mengi sana ambayo aliweza kuwashangaza watu. Hicho tu ni kitu kimoja ambacho kiliweza kuwashangaza watu kutoka South mpaka bungeni, si kitu kidogo jamani. Watu wengi waliweza kushangaza na kubaki mdomo wazi. Lakini pia tukumbuke yapo mambo mengi mengi sana ambayo Watanzania ama watu wengi hawakutegemea kama yangetokea, na mwisho wa siku mambo haya yanaweza kuwaumiza vichwa sana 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 Watanzania. Maana moja ya jambo hilo bwana ni kuhusiana na yale mambo ya Zari kununua bonge moja la lenji tena jipya la gharama. Kitu hicho bwana kiliweza kuwashangaza sana wa Tanzania, kwa sababu mwanamama ama mwanadada Zari the Boss Lady si mtu wa kuchezewa chezewa. Akiamua la kwake bwana ameamua. Kitendo hicho bwana watu wengi waliweza sana kushangazwa, kwa nini Zari amenunua lenji tena jipya kabisa kabisa kabisa, na ni renji fulani hivi la gharama. Lakini pia watu waliweza kuzungumza mambo mengi sana, watu waliumiza vichwa sana. Lakini mwisho wa siku bwana mwanadada Zari kama mwenyewe anavyojiita yeye ni boss lady. Kwa hiyo wewe kama wewe na umbea wako, kaa wewe ni bosi wa umbea, lakini yeye ni boss lady. Lakini mwisho wa siku bwana tumuona mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kununua lenji lake tena jipya, lenji la gharama, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Wale wambea wanaozidi kumuumiza vichwa wao waumie wenyewe, bali yeye kama yeye hababaishwi na mtu yeyote, bali anaendesha maisha yake kama yeye mwenyewe anavyotaka. Hivyo basi watu wengi waliweza kushangaza sana na kitendo hicho, lakini pia mambo yalikuwa ni mengi, watu waliongea mambo mengi sana. Mwisho wa siku wamejikuta wao kama wewe, wao kama wao ndo wanaumiza vichwa, bali si mwanadada Zari. Mwanadada Zari anaendelea na mambo yake na mambo yake yanasonga vizuri sana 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 sana. Na mwanadada Zari bwana, nikwambie tu mtazamaji wangu, fansi wangu, ya kwamba Zari si mtu wa kuchezea na Zari si mtu wa kumpimia, kwa sababu yule ni boss lady kama anavyojiita. Kwa hiyo msimuone hivi hivi kitotototo tu. Zari ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini Zari pia hategemei mtu yeyote, na ndio maana anapofanya vitu vyake anafanya vitu ambavyo wewe vitaweza kukushangaza, na vitu hivyo bwana sana sana vinazidi kuwaumiza vichwa wale wambea ambao hawataki maisha ya Zari yaende mbele zaidi. Lakini siku zote unaambiwa bwana, dua la kuku halimpatagi mwewe, na hali halisi tumeona kwamba mwanadada Zari anaendelea kusonga na maisha yake, kila siku anazidi kusonga na maisha yake, lakini pia anazidi kuwashangaza watu wengi. Hivyo wewe una maoni gani kutokana na mambo anayofanya mwanadada Zari, kwa sababu anawashangaza watu wengi? Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu na Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo katika simu yako. Lakini upo na mimi presenter Miss Kid Zay, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update kama hizi ambazo ninahitaji ama nataka nikupe wewe kama fansi wangu ili tuweze kushare, lakini pia ukumbuke kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletea update inahusiana na mwanadada Zari the Boss Lady, ambaye mwanadada huyu sasa hivi amekuwa ni gumzo sana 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 katika mitandao ya kijamii huko. Unaona wengine wanaandika hivi, kwa nini Zari amepewa nafasi ya ubalozi? Wengine wanafanya campaigns za kumfanya mwanadada Zari aondolewe katika ubalozi, maana tunajua mwanadada Zari sasa hivi amepata nafasi ya ubalozi wa hiari wa utalii, ambaye aliweza kupewa cheo hicho kule bungeni juzi. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni mwanadada ambaye ana mambo mengi sana ambayo aliweza kuwashangaza watu. Hicho tu ni kitu kimoja ambacho kiliweza kuwashangaza watu kutoka South mpaka bungeni. Si kitu kidogo jamani. Watu wengi waliweza kushangaza na kubaki mdomo wazi. Lakini pia tukumbuke yapo mambo mengi mengi sana ambayo Watanzania ama watu wengi hawakutegemea kama yangetokea, na mwisho wa siku mambo haya yanaweza kuwaumiza vichwa sana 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 Watanzania. Maana moja ya jambo hilo bwana ni kuhusiana na yale mambo ya Zari kununua bonge moja la lenji tena jipya la gharama. Kitu hicho bwana kiliweza kuwashangaza sana Watanzania, kwa sababu mwanamama ama mwanadada Zari the Boss Lady si mtu wa kuchezewa chezewa. Akiamua la kwake bwana ameamua. Kitendo hicho bwana watu wengi waliweza sana kushangazwa, kwa nini Zari amenunua lenji tena jipya kabisa kabisa kabisa, na ni renji fulani hivi la gharama. Lakini pia watu waliweza kuzungumza mambo mengi sana, watu waliumiza vichwa sana. Lakini mwisho wa siku bwana mwanadada Zari kama mwenyewe anavyojiita yeye ni boss lady. Kwa hiyo wewe kama wewe na umbea wako, kaa wewe ni bosi wa umbea, lakini yeye ni boss lady. Lakini mwisho wa siku bwana tumuona mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kununua lenji lake tena jipya, lenji la gharama, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Wale wambea wanaozidi kumuumiza vichwa wao waumie wenyewe, bali yeye kama yeye hababaishwi na mtu yeyote, bali anaendesha maisha yake kama yeye mwenyewe anavyotaka. Hivyo basi watu wengi waliweza kushangazwa sana na kitendo hicho, lakini pia mambo yalikuwa ni mengi, watu waliongea mambo mengi sana. Mwisho wa siku amejikuta wao kama wewe, wao kama wao ndo anaumiza vichwa, bali si mwanadada Zari. Mwanadada Zari anaendelea na mambo yake, na mambo yake yanasonga vizuri sana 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 sana. Na mwanadada Zari bwana, nikwambie tu mtazamaji wangu, fansi wangu, ya kwamba Zari si mtu wa kuchezea na Zari si mtu wa kumpimia, kwa sababu yule ni boss lady kama anavyojiita. Kwa hiyo msimuone hivi hivi kitotototo tu. Zari ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini Zari pia hategemei mtu yeyote, na ndio maana anapofanya vitu vyake anafanya vitu ambavyo wewe vitaweza kukushangaza, na vitu hivyo bwana sana sana vinazidi kuwaumiza vichwa wale wambea ambao hawataki maisha ya Zari yaende mbele zaidi. Lakini siku zote unaambiwa bwana, dua la kuku halimpatagi mwewe, na hali halisi tumeona kwamba mwanadada Zari anaendelea kusonga na maisha yake, kila siku anazidi kusonga na maisha yake, lakini pia anazidi kuwashangaza watu wengi. Hivyo wewe una maoni gani kutokana na mambo anayofanya mwanadada Zari, kwa sababu anawashangaza watu wengi? Lakini pia usisahau kusubscribe.